Mara baada ya ushindi wa Tundu Antipas Lissu wa uwenyekiti kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, maoni yamekuwa ni mengi kutoka kwa viongozi tofauti tofauti kwenye vyama tofauti tofauti vile vile. Na leo hapa tuna maoni ya aliyekuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kabla hajahamia kwenda Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Hapa anamzungumzia Peter Msigwa. Ujumbe wake anautuma moja kwa moja kwa Freeman Mbowe akidai kwamba shimo ulilonichimbia mimi umeingia wewe. Peter Msigwa aliyekuwa mbunge wa Iringa na mwanachama wa zamani wa Chadema amemshambulia Freeman Mbowe kupitia mtandao wake wa X akidai kuwa alihusishwa na njama za kumtoa Chadema na kumlazimisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM. Msigwa aliandika ujumbe akisema kuwa sinema ilianzia kanda ya Nyasa, akimzungumzia Mbowe na kudai kuwa alichimba shimo kwake, lakini sasa shimo hilo limemtumbukiza yeye mwenyewe. Msigwa aliongeza kwa kusema kuwa Mungu huwa anajibu maombi, akionyesha furaha yake kwamba hatimaye alijibu maombi yake na haki kumjia. Ujumbe wa Msigwa ulilenga kumtupia lawama Mbowe ambaye aliongoza Chadema kwa kipindi kirefu na kudai kuwa alikuwa sehemu ya njama za kumtoa katika chama hicho. Wengi wamekuwa wakikisia kuwa Msigwa aliondolewa Chadema kwa makubaliano ya nyuma ya pazia, huku wengine wakidai kuwa alilazimishwa kujiunga na CCM ili kuendelea na siasa zake. Msigwa ameonekana kuwa na hasira kutokana na matukio yaliyomkuta, huku akionyesha kuwa anafurahi kuona Mbowe akishindwa katika uchaguzi wa chama hicho. Ujumbe wa Msigwa umeibua mjadala mzito kuhusu uongozi wa Chadema, huku wengi wakiwa na maswali kuhusu mchakato wa uchaguzi na uongozi wa Mbowe katika chama hicho. Hayo yalikuwa ni maoni ya Peter Msigwa ambaye pia alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini sasa yupo chama pinzani CCM. Sasa katika huu ujumbe nikataka kuona ni mawazo gani au maoni gani watu wameweza kuyaongea kupitia hiki alichokiongea mchungaji Msigwa kwa Freeman Aikael Mbowe. Tutaanza na Peter Thom, yeye anasema Msigwa mpuuzi huyu, ana maneno ya kike, mpuuzi sana. Haya ni maoni yake. Lakini kuna mwingine anaitwa Jonathan Elasto, yeye anasema kumbe wewe ni mwongo, ulisema umependezwa na sera za CCM, lakini sasa hivi unaonekana tena unasema Mbowe alihusika kwenye kutoka kwako. Lakini kuna mwingine anasema anaitwa Ndingiase Malengo, yeye anasema wewe si umeenda CCM kwa kutaka sifa, lakini sasa ya nini kumgombeza mwenzio? Huyu mwingine anaitwa Godi Alphonse Malia, yeye anasema hivi wewe ni mchungaji wa kanisa gani eti? Ndugu Msigwa, hebu tujulishe, maana umetushinda tabia kila mahali, hufanani, sio mchungaji, sio mwana Chadema, sio mwana CCM, wewe mtu gani sasa? Utatukosa kila kitu. Wa mwisho yeye anaitwa Grace Mwaibanje, yeye anasema Msigwa bana, ulilazimishwa kujiunga na CCM au ulipenda wewe? Si ungekaa huko tu uwe mwanachama wa kawaida, kwa nini ulazimishwe? Hujatulia, rudi kule sasa, mbaya wako kaondoka. Kwa nini uishi kwa kulazimishwa? Sisi CCM tunapenda mtu apende mwenyewe. Huyu ni wa mwisho. Na hayo ni maoni ya wale ambao pia walikuwa wanaendelea kufuatilia hizi kauli ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi, hasa hii kauli ya mchungaji Peter Msigwa ambayo ameitoa akimlaumu Freeman Mbowe kwamba yeye alikuwa ndo chanzo cha yeye kuondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini wengi wanaonekana wanamlinda Mbowe na Tupia lawama Msigwa kwamba anaonekana kama ni mtu wa lawama hafu hajatulia. So ni nini maoni yako na wewe pia kwenye taarifa hii juu ya hiki alichokiongea Peter Msigwa juu ya Mbowe? Sasa toa maoni yako hapa chini ya video ili tujue tunafanyeje au tunaenda wapi na siasa za Tanzania.